Kitu tunataka saizi ni Wakenya tufungue macho. Wewe kuchukua pesa ya account unampa chama. Pesa imeletwa 100 million kwa CDF ambapo imetengewa nini what we call education. Wewe unachukua shilingi 5,000 5,000 unapea mtu. Hizi pesa zingine unapeleka sijenge jama. Miaka 10 iliyoisha Trans Nzoia County ilikuwa na jamaa anaitwa Christopher Khaemba. Hakuna kitu alifanya. Sasa George anatembea huyu analia, analia, analipia kila mtoto ako day school 10,000. Senye zimebaki 5,000 hata kama ni kiwete huwezi pata kwa mwaka. Ukapeleka mtoto shule. Mbolea wanapea watu na mahindi bure. Hizo pesa ni za wapi? Ni zile huyu jamaa alikuwa anapeleka kwa vyama. Kumaanisha Kenya haina accountability. Kenya ina pesa ambapo tukitoa tu accountability nzuri na tushandi corruption, sisi tuko mbele. Tunaelekea mahali ya kusema bana, mwenye atakaingia kwa hiyo nyumba si kabila yangu, lakini tunataka accountability. Mkenya bana, SHA iwe sawa sawa. Mambo na education iwe sawa sawa. Masikini kama mimi naye mtoto wangu mwenye sijawahi beba pesa kwa gunia nikifanya kwa ofisi ya serikali, lakini mtoto wangu aende Nairobi University. Sio vile ati mimi Mkenya hata kazi mtoto wangu anataka kwenda jeshi nitoe milioni. Milioni mimi nitapata wapi? Sasa na miaka 40 sijawahi ajiriwa kazi ya serikali. Je, hiyo pesa milioni, hiyo milioni 1 ndio niuze shamba ndio mtoto wangu aende jeshi ama ni serikali, ni jukumu la serikali? Ni hayo.